Sakata la mchezaji Benard Morrison na timu yake ya zamani Yanga limechukua sura mpya baada ya uongozi wa klabu ya Yanga kuibuka na kusema mkataba wa mchezaji Benard Morrison na Simba una mapungufu, hivyo mchezaji huo sio halali kwa mujibu wa sheria. Akizungumza na umma jioni ya leo makao makuu ya klabu ya Yanga, makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Frederick Mwakalebela amesema jina la mchezaji Benard Morrison bado linasomeka kama mchezaji wa Yanga na kuitaka TFF itende haki kama ilivyokuwa kwa upande wao. Zaidi makamu mwenyekiti wa Yanga huyu hapa.
Kwa upande wa mchezaji kama mchezaji amesaini yeye kwa upande wake, lakini pale kwenye upande wa shahidi hapajasainiwa. Kwa maana hiyo inamaanisha kwamba hakuwa na shahidi, lakini amesaini kwa upande wake. Lakini tukienda kwenye upande wa klabu ya Simba Sports Club, walikuwa na maeneo matatu ya kutakiwa kusaini katika mkataba wao. Eneo la kwanza ilikuwa inatakiwa saini CEO wa klabu ya Simba ambaye hajasaini. Sehemu ya pili ilikuwa inatakiwa saini mojawapo ya board members wa klabu ya Simba ambapo hajasaini. Sehemu ya tatu alikuwa anatakiwa asaini Commissioner of Oath, kwa maana ya shahidi, hao ambao wengine tunawatumia sana mawakili, hajasaini. Kwa maana hiyo mkataba wa Morrison ukiuangalia kwa ukaribu na kwa jicho la kisheria na jicho la kawaida la mtu unaonekana kabisa kwamba umesainiwa na upande mmoja. Kwa maana hiyo inamaanisha Simba Sports Club ya Dar es Salaam haijaridhia mkataba wa Morrison, kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambapo klabu ya Simba imesaini mkataba wa Morrison. Mkataba huu umekuwa uploaded kwenye TMS ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Taratibu ni kwamba unapo upload mkataba, obvious ukishaingia kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania unakwenda kwenye TMS ya FIFA. Ukienda kwenye TMS ya FIFA unakuta kwamba FIFA ambayo ndio shirikisho la mpira wa miguu duniani linamtambua Morrison kama ni mchezaji wa klabu ya Young Africans. Kwa maana hiyo, shirikisho la mpira wa miguu duniani linamtambua Morrison ni mchezaji wa Yanga ya Dar es Salaam au Yanga Africa. Lakini ukirudi huku unakuta mkataba una mapungufu. Wakati Morrison anatambulishwa kwamba ni si mchezaji halali wa Yanga, kwamba yuko huru, walisema kuna mapungufu machache. Mapungufu machache hayo ni madogo ambayo yanarekebishika. Yanga hawakupewa nafasi ya kukaa na mchezaji kuweza kurekebisha mapungufu yale. Lakini leo hii mapungufu kama haya, hakuna signature ya kiongozi yoyote wa Simba wala shahidi wala muhuri wa Simba. Tuulizane wenyewe, huo ni mkataba? Ili uweze kupata leseni ya kuweza kucheza katika ligi kuu ya Tanzania bara, kitu kikubwa cha kwanza unachotakiwa uwe nacho ni mkataba, ndipo unapata leseni. Sasa tujiulize, mkataba ambao sio validi unawezaje ukakupa leseni na unawezaje ukacheza mpira? Turudi kwenye kanuni sasa. Kama hauna mkataba, inamaanisha kwamba kikanuni, kanuni ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania inasema ili uweze kucheza mpira ni lazima uwe na mkataba. Sasa kama una mkataba, inamaanisha kwamba wewe umecheza sio eligible player katika mashindano ya ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa tunaomba Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa kutumia vipengele vile vile vya kumwonyesha kwamba Morrison sio mchezaji halali wa Yanga, yuko free. Tunaomba vipengele vile vile vitumike kwenye mkataba huu ambao hauexist.
Sawa.